أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الإمام زين العابدين صلوات الله وسلامه عليه: حق الله الأكبر عليك أن تعبده ولا tushrika bihi shay'a. Watukufu wa Islamu, leo hii ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2023, sawasawa na tarehe 18 mwezi wa Rajab mwaka 1444, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaanza rasmi darasa zetu hizi na mihadhara yetu hii ambayo itakuwa inaelezea ujumbe ambao ujumbe huu Al-Imamu Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi aliuelekeza kwetu sisi, ujumbe ambao umekusanya haki za vitu mbalimbali, akiwa anaelezea haki za vitu mbalimbali, haki za watu mbalimbali, ujumbe ambao ni maarufu au unajulikanwa kama Risalatul Huquq, ujumbe wa haki tofauti tofauti. Tabaan, zipo riwayati nyingi ambazo ndio zimeelezea ujumbe huu. Ama riwaya hii ambayo mimi ninainukuu nimeitoa katika kitabu cha Fadilatu Sheikh Al-Hurr Al-Amili, kitabu ambacho ni maarufu kwa jina la Wasailu Shia. Sheikh Al-Hurr Al-Amili anainukuu riwaya hii. Al-Imamu Zainul Abidin salamullahi alayhi, ambaye yeye ni mtoto wa Al-Imamu Al-Husain, yani Husain ibn Ali, ambaye ni mmoja katika wale sayyidai shababi ahli al-janna. Al-Imamu Al-Husaini taban ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib na vile vile ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ujumbe huu ambaye anakuja nao ni mtoto wa Al-Imamu Al-Husain ambaye ni Al-Imamu Zainul Abidin Ali ibn Al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhima. Katika ujumbe wake Al-Imamu Zainul Abidin anaanza kwa kutuelezea haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban hapa napo pana hikma ambayo Al-Imamu Zainul Abidin wallahu alam anataka atufahamishe sisi. Hikma hiyo ni kwamba katika jambo lolote ambalo unataka kulifanya, kitu cha msingi ni kuhakikisha kwamba jambo lile unaanza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote lile, kila kitu unachotaka kukifanya hakikisha unamtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na ndiyo maana unakuta katika riwayat hadi swala dogo la kula chakula tu ni lazima tunaambiwa kwamba tuanze na bismillahi rahmani rahim. Mwenyezi Mungu tunamtanguliza, inatupasa tumtangulize Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Na ndiyo maana mwenyewe Ali ibn al-Husaini alayhi salam katika ujumbe huu tabaan ambao anatufahamisha sisi, anaanza na kuelezea haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaanza kwa kusema haqqullahi al-akbaru alayka an ta'budahu wala tushrika bihi shay'a fa idha fa'alta dhalika biikhlasin ja'ala laka ala nafsihi an yakfiyaka amra dunya wal akhirah. Haki ya Mwenyezi Mungu kwako wewe ni kumwabudu na pia usimshirikishe na jambo lolote. Jambo hili kama utalifanya kwa ikhlasi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia ile jambo ambalo linakutosheleza wewe hapa duniani na akhera. Taban, tutaelezea kipengele baada ya kipengele. Katika darasa yetu leo ya siku ya kwanza, Mungu akituwezesha, tuna vitu viwili tutavielezea. Kitu cha kwanza ni swala la ibada, antaabudahu. Kitu cha pili, wala tushrika bihi shay'a. Kabla ya kuanza kuelezea swala la ibada, ni kwa nini al-Imamu Zainul Abidin ametuanzia na kusema antaabudahu, katanguliza kwanza kumwabudu Mwenyezi Mungu? Ni lazima kuna nukta tatu ambazo nukta hizi ni muhimu sisi tuziangalie kabla ya kwenda katika swala la ibada. Nukta hizi ni zinazalishwa na maswali ambayo mwanadamu yoyote yule mwenye akili ni lazima ajiulize maswali hayo. Swali la kwanza, kaifa wujida hadha al-insan, huyu mwanadamu katika huu ulimwengu amepatikanwa vipi? Amekujaje katika huu ulimwengu? Mimi na wewe unayenitazama na kunifuatilia katika darasa hizi, tumekujaje katika huu ulimwengu? Kaifa wujida, ni vipi mwanadamu amepatikana? Tabaan, swali hili mwanadamu atakapojiuliza, kuna nukta nyingi ambazo zitamfungukia katika kichwa chake. Nukta ya kwanza ni kwamba mwanadamu ataelewa position yake, ataelewa nafasi yake katika huu ulimwengu ni ipi. Ni vipi mimi nimepatikanwa katika huu ulimwengu? Kwa swali la rahisi, jawabu la rahisi, mtu anaweza akasema kwamba mimi si nimezaliwa na mama yangu. Tabaan, ni kweli umezaliwa. Mama yako naye amepatikanwa vipi? Naye kazaliwa na yeye naye kapatikana vipi? Na yule. Kwa hiyo utakuta kwamba ni silsila, ni mlolongo ambao utakufanya wewe ufuatilie mpaka ujue chanzo. Na hapa ndipo mwanadamu atakwenda mpaka atagota kwa Adam alayhi salam. Sasa utakapofika kwa Adam, naye Nabiullah Adam naye inabidi ujiulize, na yeye Adam alayhi salam amepatikana vipi? Tija ya swali hili itakupelekea wewe ufahamu kwamba ujio wako wewe mwanadamu si juzafan, si wa kiholela, bali kuna yule ambaye amehusika zaidi na ujio wako wewe. Kuna yule ambaye amehusika na ujio wako wewe. Kuna yule ambaye yeye ndiye amekuleta katika huu ulimwengu. Na ndiyo maana kuna aya nyingi, kuna riwayati nyingi ambazo zinaelezea ni jinsi gani Adamu alayhi salam Amepatikanwa katika huu ulimwengu. Na hapa sasa utakapokuja kujiuliza ni nani aliyempatisha Adamu katika huu ulimwengu, ni nani aliyemleta Adamu katika huu ulimwengu, tutakuja kufikia kumfahamu sasa nani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amemleta Adamu katika huu ulimwengu, kama zilivyokuwa aya mbalimbali zikieleza kwamba yeye ndiye aliyemuumba Adamu, kisha akawaambia malaika kwamba msujudieni huyu Adam, fasajadu illa Iblis. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili ambayo itazalishwa na swali ambalo linasema man aujada hadha alalam wa man aujadaka taban, ambapo sasa hapo swali hili tulianza majibu yake katika swali la kwanza. Aliyeupatisha huu ulimwengu ni nani? Ni nani aliyeuleta huu ulimwengu? Ni nani aliyemleta Adamu katika huu ulimwengu? Ni nani? Baada ya kwamba tumefika kwa Adam na tukaona kwamba Adam, tukajiuliza naye amepatikana vipi? Hana mama, hana baba. Sasa ndiyo hapa tunapokuja tukafahamu, aha, kumbe Mwenyezi Mungu ndiye aliyemuumba Adam alayhi salam. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum kullukum min Adam wa Adam min madha? Min turab. Nyote mnatokana na Adam na Adamu anatokana na mchanga. Mwenyezi Mungu ndio aliyemuumba Adam. Baada ya kumuumba akawaambia malaika msujudieni Adamu, malaika wakakataa. Malaika wakamsujudia isipokuwa Iblis. Iblis ndiyo akakataa. Katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu anasema wakana minal jinn, na tabaan si bahthi yake kwa hapa. Sasa tukishajua kwamba kumbe Adam yeye ameletwa na Mwenyezi Mungu, huu ulimwengu umeletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu baada ya kwamba ameuumba huu ulimwengu kisha akautazama ulimwengu akawaambiaje malaika? Inni ja'ilun fil ardi madha khalifa. Hapa ardhini, katika ardhi mimi nataka nimpeleke nani? Kiongozi. Bahthi ni pana tabaan, hatutaki kuiingilia. Nukta ya tatu ambayo yatakikanwa tuidurus ni ile nukta ambayo inazalishwa na swali linalosema hal hunaka hadafun muayyan fi ijadihi, yani ijadul maul lihadha alalam. Je, Mwenyezi Mungu katika kuumba huu ulimwengu, vikiwemo na vilimwengu, sisi wanadamu, wanyama, mimea na kila kitu kilichokuwepo katika huu ulimwengu, Mwenyezi Mungu alikuwa na lengo maalumu? Mwenyezi Mungu alikuwa ana hadafu muayyan, ana lengo au la? Juzafan, bila ya malengo Mwenyezi Mungu ulimwengu ameumba tu, hakukuwa na malengo yoyote. Hii ni nukta muhimu sana, lazima tuiangalie. Mwenyezi Mungu aliumba ulimwengu hivi hivi tu, hakuwa na chochote anachokikusudia. Mwenyezi Mungu alituumba sisi kisha basi tu tuishi tufe, hakuna lolote ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa analikusudia. Yaani ametuumba tuishi katika huu ulimwengu, tukishaishi tunakufa, basi tunazikwa tayari. Je, ni hivi? Na ndio maana katika muqaddimatul aqida wanasema kwamba af'alul maula muallalatun bilghayat, kwamba matendo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matendo haya yanakuwa ni yenye kutundikwa kwa malengo. Muallala, matendo haya yana malengo, yana malengo maalumu, goals, hadaf. Mungu hafanyi kitu juzafa. Yaani leo hii ni sawasawa Unapokuwa huko barabarani ukamuona mtu anapita, ukamuuliza, ukamsalimia, akakuitikia salamu, unaenda wapi? Sijui. Unatokea wapi? Unafuata nini huko? Sijui. Akili ya haraka haraka utasemaje, huyu jamaa chizi huyu, hajielewi. Mwenyezi Mungu Taala Allahu an dhalik, Mwenyezi Mungu ametakasika na hilo. Mwenyezi Mungu ilikuwa matendo yake yote ni dakika, hata kutuleta sisi hapa katika huu ulimwengu alikuwa ana malengo maalum, na ndio maana katika baadhi ya aya ukirejea katika Qur'an unakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Adhariyat aya ya 55 Mwenyezi Mungu anasemaje? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini, sikuumba wanadamu isipokuwa waniabudu. Basi hichi Mwenyezi Mungu ndo anachokitaka kwetu sisi, tumwabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini, sijaumba watu isipokuwa waniabudu. Tabaan, na hapa pana nukta muhimu ambayo leo hii hatutoweza kuielezea, labda katika bahthi nyingine. Je, unapokuwa unamwabudu Mwenyezi Mungu, faida za ile ibada zinarejea kwako au zinarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hii ni nukta muhimu sana ambayo nayo pia mwanadamu anatakikana ajiulize. Usije ukasema sasa kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anataka katuleta ili tumwabudu bwana, khala. Faida ya ibada unayoifanya wewe inarejea kwako wewe mwenyewe au inarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hii ni nukta ambayo nayo inatakikana tujiulize. Taban imeelezewa vizuri zaidi, wanawazuoni wa usuli swala hili wameliweka wazi kabisa, halina ishkali ndani yake. Kwa hiyo tunakuta kwamba Mwenyezi Mungu katika Suratu Dhariyati aya 55 anasema kwamba mimi sijaumba majini, sijaumba hawa watu isipokuwa wafanyaje? Illa liya'budun, isipokuwa waniabudu mimi. Tena mbele anasema ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Hahitaji Mwenyezi Mungu hahitaji riziki kutoka kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu hahitaji mwanadamu amlishe kitu chochote. La, Mwenyezi Mungu anachotaka wewe umwabudu tu. Na vile vile ukirejea katika Suratul Bayyina aya ya 5, Mwenyezi Mungu anasemaje? Wama umiru illa liyabudullaha, hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Mwenyezi Mungu mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakat, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho sisi wanadamu yatupaswa tukifanya katika huu ulimwengu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ni lazima tuelewe ibada ni nini. Ni lazima tuelewe ibada ni nini. Ibada si swala tu. Mtu ukajiona kwamba wewe unasali vipindi vitano vile, subha, dhuhur, asr, maghrib, isha, ukasema umemaliza, mimi namwabudu Mwenyezi Mungu. La, as-salatu wahidatun min masadiqil ibada. Sala ni moja katika masadiki ya ibada, lakini si ibada yote. Ibada ni kila jambo ambalo ukilileta lile jambo ya kupasa wewe ulete nia ya kujikurubisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ibada. Hija ni ibada, zaka ni ibada, saumu ni ibada, vitu vingi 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 ni ibada. Kila jambo ambalo ukilifanya inabidi ulete nia ya kujikurubisha wewe kwa Mwenyezi Mungu, hiyo ni ibada. Kwa hiyo ndio maana mtu anaweza kajiuliza kwamba kwa hiyo basi kumbe Mungu aliumba ni swali tu hilo tu. Hapana, ibada ni pana ndugu yangu. Lengo la Mwenyezi Mungu umwabudu, haya masadiki ya ibada haya, hizi masadiki za ibada zote uzifanye. Tabaan, kila ibada kuna sharti yake Mwenyezi Mungu ameleta.
Swala kuna tahara, kuna udhu ambayo ni tahara ya swala. Hija kuna alistitaa, saumu, sijui nini nini, vyote, kila ibada ina masharti yake. Kwa hiyo yale masharti yakishatimia, inabidi ibada hiyo uifanye. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun. Alimamu Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alaihi, katika ujumbe wake nukta ya kwanza anatueleza kwamba haqullahi lakbaru alaika an taabudahu, haki ya Mwenyezi Mungu mkubwa kwako wewe ni kwamba umuabudu. Na hapa wallahu alam, alimamu kuna nukta muhimu anataka atufahamishe. Nukta hiyo ni ipi? Kwamba swala la ibada linahusiana na Mwenyezi Mungu tu. Hakuna yeyote ambaye yuwapaswa kuabudiwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Hakuna. Hata ukirejea Qur'ani inatufundisha hivyo. Ukirejea riwayati za maasumin zinatufundisha hivyo. Hakuna yeyote ambaye yuwapaswa kuabudiwa isipokuwa nani? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Haqqullahi al-akbar. Angalia al-Imamu Zainul Abidin anasema kwamba haki ya Mwenyezi Mungu ni haki yake tu ibada. Ibada si haki ya mwingine yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Fatiha tunasomaje? Iyyaka na'budu, wewe tu ndio tunayekuabudu. Wewe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye tunafanyaje? Ndiye tunayekuabudu. Kwa hiyo hii ni haki ya Mwenyezi Mungu, ibada. Hata ukirejea katika Suratu Yusuf, wale vijana baada ya kuota ndoto, wale vijana wawili, mmoja akiota kwamba yuwakamua tembo na mwingine akiota kwamba kuna ndege anakuja anadonoa katika nini, katika kichwa chake. Wanamfuata Nabiullah Yusuf ili aweze kuwapa taawil ya zile ndoto zao walizoota. Nabiullah Yusuf, taban, mtu yoyote ambaye ni hakimu anapofatwa katika jambo, mtu mwenye hikma anapofatwa katika jambo, uwe ni ushauri au nini, akishalichakachua lile jambo akalifahamu, kitu cha kwanza anaanza kumnasihi yule mtu. Nasaha maana yake ni nini? Nasaha ina vitu viwili, kwa sababu ule ushauri wako utakaompa yule mtu, ima utamfurahisha au utafanyaje, au utamchukiza. Kwa hiyo ile nasaha yako ambayo wewe utampa yule mtu ndiyo itakayomfanya yeye na kumwandaa ni jinsi gani aweze kukabiliana na kile ambacho utakachomwambia. Nabiullah Yusuf anafatwa na hawa vijana wawili anaanza kuwanasihi maneno mengi sana mpaka anafikia sehemu Nabiullah Yusuf anawaambiaje? Anawaambia, ya sahiba sijini aarbabun mutafarriquna khairun amillahu lwahidul qahhar. Enyi vijana, hivi hii miungu tofauti tofauti hii ambayo nyinyi mnaiabudu, hii ni bora au la Mwenyezi Mungu mmoja tena ambaye ni Qahhar, mwenye kuteza nguvu waja? Mara kuna Mungu wa mvua, kuna Mungu wa kiangazi, kuna Mungu wa baridi, sijui kuna Mungu wa nini. Hii miungu hii ambayo iko tofauti tofauti, kwenu nyinyi ni bora hii au la? Amillahu alwahidul qahhar, au Mwenyezi Mungu mmoja tu tena Qahhar. Na ukitaka kujua Mwenyezi Mungu ni Qahhar, angalia mwanadamu. Hivi mwanadamu anaweza kajizuia asife? Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, muda unapofika unaondoka, huwezi ujanja wako wote, lakini mwanadamu hawezi kujizuia na kifo. Ujanja wako wote, lakini mwanadamu huwezi kujizuia kwamba usilale.
Ujanja wako wote, lakini mwanadamu huwezi ukasema mimi nakaa miezi mitatu sili, huwezi. Amillahu alwahidul qahar. Nabiullah Yusuf anaendelea kuwahusia wale vijana mpaka anafikia, anasemaje? Anawaambia, ma taabuduna min dunihi illa asmaun sammaitumuha antum wa abaukum, nyinyi haya mnayoabudu ni majina tu, nyinyi na baba zenu ndio mmeyatunga haya majina, hayana sabikia kwa Mwenyezi Mungu, hayana sabikia. Ma anzala Allahu biha min sultan inil hukmu illa lillahi amara madha amara alla ta'budu illa iyyahu. Angalia mahalu shahidi ni hapa kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha asiabudiwe isipokuwa yeye. Ibada ni ya Mwenyezi Mungu tu. Ibada inahusiana na Mwenyezi Mungu, hakuna kitu chengine ambacho chapaswa kuabudiwa, hakuna. Ibada ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu baada ya kumleta mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kitu cha kwanza alichokikataa ni nini? Ni ile dini ya kuabudu masanamu, kwa sababu ibada ambaye anapaswa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu. Nyinyi kwa nini mnaabudu masanamu? Kwa nini mnasujudia masanamu? Waqadha rabbuk, katika aya katika suratul Isra aya ya 23, Mwenyezi Mungu anasemaje? Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, msimwabudu isipokuwa ni yeye tu. Ibada ni ya Mwenyezi Mungu. Na hapa kuna mtu inaweza ikamjia fikra ya kiibilisi. Aha, sasa wale ambao wanasoma dua wanasema tunatawasali sijui kwa nini ilaika fulani sijui bika bika bika, hii nayo ni vipi? Wale hawawaabudu wale, wala hawahitaji msaada kutoka kwa wale. Wale wanatawasali kupitia wale, lakini wanayemuomba ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni bahthi tutakuja tutaizungumzia darasa hii ya tawassul, kama tulivyozungumzia katika darasa zetu nyingine ya masala ya ziyaratul qubur, uhalali wake ni upi, na vile vile tutakuja insha Allah tutazungumzia bahthi ya tawassul. Mtu anapoingia msikitini haabudu msikiti. Ule msikiti ni nyumba ambayo itampa yeye itmiinan ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ile ni nyumba ya ibada tu. Wale mashia ambao wakiswali mbele unakuta ima ameweka kidongo, sijui kibao, sijui karatasi, hawaabudu vile vidongo, wale wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Kile kidongo pale, yeye mshia kwa itikadi yake kwamba haifai kusujudu isipokuwa kwenye ardhi au kilichotokana na ardhi. Ni sawasawa na wewe ukusujudu kwenye kapeti, hauliabudu kapeti, unasujudu kwenye kapeti, haulisujudii kapeti. Ibada inatakikanwa iwe ni kwa Mwenyezi Mungu pekee Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ni ya Mwenyezi Mungu. Ibada haifanyiki kwa kiumbe chengine chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatul kiram, leo tukiwa tumezungumzia kipengele cha kwanza cha ibada, insha Allah kipengele cha pili, wala tushrika bihi shay'an, mpaka mwisho wa hii makta ya kwanza tutakuja tutazungumzia katika darasa yetu inayofuata. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.